Naam, nikushukuru sana mtazamaji. Hii ni Morning Trumpet na kama nilikudokeza mapema ni kwamba leo tutazungumza tena. Tupo katika kipindi au msimu wa maandalizi ya tuzo za kuyatambua makampuni 100 bora ambayo yana mitaji ya kati kupitia tuzo ambazo zimepewa jina la Top 100 Mid-Sized Companies. Leo kwa heshima kubwa tumepata nafasi ya kukutana na mmoja kati ya wadhamini na waandaaji wa tuzo hizi na ni kutoka Soko la Hisa la Dar es Salaam, DSE. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, Ibrahim Mshindo ni meneja kitengo cha fedha kutoka DSE. Karibu sana katika Morning Trumpet na hongera sana kwa kuwa mmoja kati ya wadhamini wa tuzo hizi.
Nashukuru.
Na kwa faida ya watazamaji wetu nianzie hapa kwenye DSE, Soko la Hisa la Dar es Salaam. Tuambie ni nini kabla hatujaenda kuliona jukumu lako katika tuzo hizi.
Soko la Hisa la Dar es Salaam ni moja kati ya vyombo au taasisi za kifedha ambazo tunajishirikisha katika uwezeshaji wa upatikanaji mitaji kwa upande mmoja na kutoa nafasi ya uwekezaji kwa upande wa pili. Mfumo wa masoko ya mitaji katika uchumi wetu ina sasa zaidi ya miaka 20. Mfumo huu ulikuja ukiwa ni sehemu ya mabadiliko ya sekta ya fedha katika mabadiliko yetu ya mfumo wa uchumi mwishoni mwa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90. Moja ya sekta ambazo zilikuwa na hayo mabadiliko ni pamoja na sekta ndogo ya fedha katika uchumi wetu, ambapo hiyo ndio ilipelekea uanzishwaji wa soko la hisa la Dar es Salaam.
Miongoni mwa masharti au vigezo vya kampuni kushiriki katika tuzo hizi ni kutokuwa taasisi ya fedha, sio?
Ndio.
Kwa hiyo DSE haina sifa ya kuwa mshiriki, ile imekuwa na sifa ya kuwa mdhamini. Sio?
DSE haina sifa kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwanza yenyewe DSE imeshakuwa listed
Katika soko la hisa.
katika soko la hisa na pia ni taasisi ya kifedha.
Kwa hivyo vigezo tu tayari tena viwili vinaitoa kuwa mmoja kati ya washiriki wa makampuni tuzo za makampuni haya 100.
Ndio.
Na kwa hiyo mmekuwa wadhamini kwa muda wa miaka 6 mfululizo, sio?
Sawa sawa.
Hebu tueleze uzoefu wa kuwa mdhamini wa tuzo hizi kwenu ina maana gani?
Kwanza na niseme kwamba kwa nini soko la hisa tumeona ni muhimu kuwa sehemu ya hili zoezi ambalo limeanzishwa na KPMG pamoja na Mwananchi. Moja ya madhumuni makubwa ya uwepo wa mfumo huu wa masoko ya mitaji kama nilivyosema awali ni kuwezesha upatikanaji wa mtaji, na katika hilo ina maana inakwenda kwenye kukuza biashara na matokeo yake kwamba kukuza uchumi. Sasa ukiangalia dhima ya zoezi hili la Top 100 ambalo linakwenda kwenye kutambua mchango wa makampuni ya saizi ya kati katika kuendeleza biashara, katika kukuza na matokeo yake kuchangia katika uchumi, hilo linajielekeza kabisa katika malengo makuu ya uwepo wa masoko ya mtaji. Na ukiangalia jinsi ambavyo uchumi wetu ulivyo, ni uchumi ambao umejengwa zaidi na makampuni haya madogo na saizi ya kati. Kwa hiyo initiative yoyote ile katika uchumi ambayo itakwenda kwenye kulenga haya makampuni, matokeo yake yatakuwa ni makubwa obvious. Kwa hiyo na sisi kama soko la hisa tuliona hiyo kwamba kushiriki kwetu katika zoezi hili kutatupa fursa kwanza ya kuyafanya haya makampuni yajue uwepo wa masoko ya mitaji, lakini pia itakuwa ni mchango wetu pia katika juhudi nzima ya kuweza kukuza shughuli za kibiashara na hatimaye uchumi wa nchi.
Tunafahamu main sponsor wa zoezi hili ni NMB. Ninyi kama DSE ni co-sponsor, sio?
NMB kwa mwaka huu 2018, NMB ndo wamekuwa wadhamini wakuu.
Kwa mwaka huu.
Kabla ya hapo kwa miaka mitatu ya nyuma tulikuwa na Benki M.
So NMB mwaka huu ndio main sponsor na taasisi nyingine kama DSE, Mwananchi, Azam Media, sisi hapa Hyatt Hotel, KPMG ni co-sponsor, sio?
Ndio.
Naam, ninyi mmefanya zoezi hili la kusponsor kwa miaka 6 mfululizo na mkaona kuna haja ya kufanya hivyo. Ni kitu gani ambacho mmejifunza katika uzoefu huo wa miaka 6?
Kuhusiana na uzoefu ni kwamba hamasa ni kubwa miongoni mwa makampuni yale ambayo yanashiriki. Lakini zoezi hili linabidi lichagizwe na stakeholders wengine kwa upana zaidi ili liweze kuleta matokeo yale ambayo yamekusudiwa. Kama ambavyo nimesema awali, ukiangalia muundo wa uchumi wetu, uchumi wetu umejengwa na makampuni haya, makampuni kwa maana makampuni haya saizi ya kati, kiasi kwamba pale ambapo kutatokea juhudi za wadau mbalimbali katika uchumi za kujaribu kuwezesha kwa namna yote ile kuwezesha ukuaji wa makampuni ya saizi ya kati yakawa makubwa zaidi, hatua hizo zitajitokeza katika ukuaji wa uchumi. Takwimu zinaonyesha makampuni haya ya saizi ya kati yanachangia kwa kiasi kubwa katika ukuaji wa uchumi, kwa maana ya kwamba karibu takriban 30% ya GDP inachangiwa na makampuni ya saizi ya kati na yametoa ajira kwa Watanzania waliokuwa wengi.
Wakati
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, juhudi zozote zile ambazo zitajielekeza katika kuyachagiza haya makampuni, kuyaboresha zaidi, yakaweza kuwa makubwa zaidi, juhudi hizo lazima zitakuwa zina impact kubwa katika uchumi, na ndio hasa moja ya malengo makuu ya sisi kama soko la hisa kama sehemu ya uchumi wa nchi kushiriki katika hili zoezi. Kwa hiyo katika hii miaka 6 ambayo tumekuwa washiriki, tumeweza kwa namna moja au nyingine washiriki kwa maana kama wadhamini, tumeweza kujipambanua kwa haya makampuni yanayoshiriki na kupitia kwao kwa wadau wengine ambao wanafuatilia uwepo wa hili zoezi kuweza kujua soko la hisa ni nini, tunafanya nini, namna gani makampuni pamoja na wawekezaji wanaweza wakatumia mfumo huu wa masoko ya mtaji katika shughuli mbalimbali, ikiwa moja ikiwa ni upatikanaji wa mtaji, lakini pili ikiwa pia ni sehemu ya uwekezaji.
washiriki wadhamini.
Panapokuwa na matumizi sahihi ya mifumo hii ya fedha kwanza, alafu particularly mfumo huu wa masoko ya mtaji, matokeo yake huwa ni moja kwa moja katika ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Kuna mahusiano ya moja kwa moja ya kati ya kutumia taasisi za kifedha katika uchumi na ukuaji wa kiuchumi katika kitu kile tunachosema economic inclusive growth. Pale ambapo tulikuwa kuna matumizi sahihi ya taasisi za kifedha katika uchumi na wadau mbalimbali wakaweza kufanya hilo, basi utaona moja kwa moja matokeo yake yanakwenda kwenye kuchangia katika ukuaji wa uchumi.
Ninaelewa sana wakati nikisikia kwamba miongoni mwa vigezo na masharti ya kuwa mshiriki kwa maana ya kampuni kuingia kwenye shindano lenyewe ni kwamba isiwe kampuni hiyo isiwe taasisi ya kifedha, kwamba huenda ikawa na nini, ikajipendelea kwa sababu ni taasisi ya kifedha, ni rahisi mtaji wake kutunishwa. Ndio maana yake hasa.
Sidhani kama ndio hasa maana yake. Waandaaji nafikiri walikuwa wana lengo hasa ya kuangalia makampuni ambayo yanatoa huduma ambazo sio za kifedha, ambayo zaidi ya kwenye mambo ya uzalishaji na huduma zingine.
Sasa na kwa nini iliyoorodheshwa katika soko la hisa na yenyewe isipate sifa ya kushiriki?
Dhana ni hii, lengo ni kutaka kuleta hamasa kwa makampuni ya saizi ya kati, ikiwa na kwa maana kwamba makampuni haya yakiweza kugraduate yakafika katika level kubwa, yanaweza kufika sasa kuweza kutumia mfumo huu wa masoko ya mtaji. Kwa hiyo Kilivyo ni kwamba kampuni ambayo imeshafika katika kuweza kutumia soko la mtaji, kwamba imeorodhesha sokoni, hiyo inaonekana kwamba ni kampuni ambayo tayari ni kama imegraduate that way.
Imequalify, ni kubwa, haiko katika size ya kati.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu wanasema mbona kigezo cha mtaji au return zile za kampuni zinaonekana ni kubwa, si kampuni kubwa, bilioni 1 mpaka 20,
Ndio maana wanasema kwamba ni makampuni ya size ya kati, sio makampuni madogo na sio makampuni makubwa kabisa.
sio makubwa.
Makampuni ya size ya kati. Yale ambayo ndio unaona kwamba mguso wake na uchumi unakuwa uko moja kwa moja. Na sisi kama soko la hisa tukiangalia hapo kigezo hicho cha mauzo kati ya bilioni 1 mpaka bilioni 20, tunaona hii ni kampuni ambayo inakuwa ni target kwetu kwenye kuiwezesha pia ikaweza kutumia mfumo huu wa masoko ya mtaji kwa maana ya kuweza kupata mtaji kupitia soko.
No, kwa maneno rahisi kabisa kwa mtu kuelewa, kinachoshindaniwa ni nini? Haya makampuni 100 wanashindana nini hasa?
Kinachoshindaniwa ni ubora katika ukuaji. Hiyo. Ili kampuni iwe na mchango stahiki kwenye uchumi, lazima iwe kampuni yenye mwelekeo wa kukua. Na ili kampuni iwe na mwelekeo wa kukua, vichocheo vya ukuaji ni pamoja na utendaji ambao ni mzuri. Kwa hiyo kinachoshindaniwa ni utendaji mzuri wa kampuni katika vigezo ambavyo waandaaji wameviweka.
Na unaweza ukavitaja kadhaa kwa faida ya kampuni ambayo ingetamani kushiriki.
Vigezo ndio hivyo kwamba saizi ya mauzo, lazima wawe na mahesabu ambayo yamekaguliwa. Lazima kampuni hiyo isiwe imejiorodhesha katika soko la hisa, isiwe kampuni ya ushauri, SACCOS kwa maana hiyo.
Isiwe taasisi ya fedha.
Kwa hiyo ukiweza kukidhi vigezo hivyo tayari unakuwa umequalify kwenye kuweza kushiriki katika hili zoezi la makampuni bora 100. Na hili zoezi sio kwamba linafanyika Tanzania peke yake, ni zoezi ambalo linafanyika Afrika Mashariki kwa ujumla. Zoezi kama hili linafanyika Kenya pia na Uganda. Yeah. Kama nilivyosema awali kwamba malengo makubwa ni kuwa na zoezi la kutambua makampuni ambayo yanafanya vizuri ni kuleta changamoto kwa makampuni mengi zaidi yaweze kuona namna gani, kwa sababu unapokuwa unashiriki hivyo unapata changamoto ya kuona wenzako wanafanyaje katika masuala mazima ya ukuzaji na uendeshaji wa biashara kwa ujumla, na hatimaye mchango wako katika uchumi. Sasa mchango katika uchumi, kila mdau katika uchumi anakuwa na interest na hilo, kwa sababu matokeo ya ukuaji wa kibiashara ambayo yatapelekea kwenye ukuaji wa uchumi ni kitu ambacho kila mdau kwenye uchumi angependa hicho kiweze kutokea, kwa sababu ndio kinatupa maendeleo endelevu.
Nikushukuru. Tumezungumza uzoefu katika upande chanya zaidi. Kuna changamoto unayoiona katika zoezi zima la kuyatambua makampuni 100 bora?
Moja ya changamoto ambayo tumekuwa tunaipata mara nyingi kutoka kwa washiriki ni ule uoga wa ushiriki, kwa maana ya kwamba kuna dhana hii kwamba unaposhiriki katika hili zoezi basi unatoa taarifa zako
Za siri.
za siri labda za biashara na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo uoga ambao sio uoga mzuri sana, kwa sababu kiutaratibu ni kwamba taarifa zozote za kampuni ni zitaendelea kuwa siri ya kampuni na wale ambao wanafanya utafiti, kampuni ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye haya makampuni. Kwa hiyo hata sisi wadhamini hatuna access na information za ndani za haya makampuni yanayoshiriki. Ni jambo la kimkataba kwamba taarifa ambazo utawasilisha kwa wale wanaofanya upembuzi zinabakia kuwa ni siri ya kwao tu. Kwa hiyo huo uoga nitumie tu nafasi hii,
Kwa hiyo maana yake hata mshindi hatutangazi ameshinda nini, kwa maana sijui labda mapato yake, returns zile
inakuwa tu statement ya ujumla kwamba katika vigezo ambavyo vimewekwa kampuni fulani ndio mshindi.
huyo amequalify. Haviwekwi hadharani.
Haviweki hadharani.
Sasa kwa nini miaka 8 hii Ibrahim, Na kila siku tukiona washindi inatangazwa kwa staili hiyo hiyo. Unadhani kwa nini bado watu wanakuwa na hofu? Kampuni zinakuwa na hofu kwa nini?
Biashara siku zote, wafanya biashara siku zote wanajengwa na hiyo hofu. Hofu nyingine ni kwa pia kiushindani, kwamba mtu akijua undani wa biashara yangu basi ataleta ushindani namna hiyo. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba ni swala la dhana tu ya kuwa mwoga, lakini kimsingi dhima ya shindano hili ni nzuri tu, na kwamba kwa kadri ambavyo tunaweza kuwa tunapata washiriki waliokuwa wengi zaidi, inaleta chachu kubwa ya kiushindani katika uendeshaji wa biashara. Na faida za kushiriki kwa kweli ni nyingi. Kwa wale ambao wameshashiriki huwa wanatoa hizo testimony kwamba ni kwa namna gani ambapo wameweza kuboresha biashara zao baada ya kuwa wametambulika kama walikuwa washiriki katika kile kiwango cha kufikia tu hizo makampuni 100, kwa sababu wanaoshiriki ni wengi. Nafikiri mwaka jana ilikuwa zaidi ya makampuni 300 yalishiriki. Kwa hiyo unapofikia tu kwenye kiwango cha kwamba wewe umeingia ndani ya hii matrix ya makampuni 100, hiyo peke yake bila hata kuwa wewe namba moja, hiyo peke yake inakuwa ni sifa kwako, na kampuni yako haiwezi kuwa tena kuwa ikaonekana kama ilivyokuwa jana.
Kwa sababu taasisi kubwa zimekutambua na kwa brand inakuwa.
Ni sahihi.
Tulikuwa hapa na Dar Ceramic ambao walikuwa washindi wa mwaka jana na walitoa ushuhuda kwamba ni kampuni sasa imefahamika mpaka watu wakubwa zaidi wanaofuata na kushangaa. Naam, unaona kuna faida yoyote ambayo mimi ambaye sina kampuni yenye kigezo hicho cha kushiriki ninaweza nikanufaika pia na uwepo wa shindano kama hili?
Faida kwa ambaye huna kampuni ni kujua kama kampuni yanafanya nini na kuhamasika pia na wao, kwa sababu kuna hizo success story. Mtu ameanzisha biashara akaikuza mpaka ikaweza kufikia hivyo vigezo. Kuna hizo testimony kwamba kampuni husika imechangiaje katika maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo kidunia, uchumi wowote ule ambao unawezesha uzalishaji wa biashara mpya ni uchumi mzuri, ni uchumi bora. Kwa hiyo kwa faida kwa mtu ambaye sio ana kampuni, sio mshiriki, ni hiyo kujua kwamba ala, kumbe kuna fursa ya kuweza kuanzisha biashara ukaikuza ukaifikisha viwango vya juu hadi kuweza kushiriki katika shindano.
Na bila shaka kampuni hizo kama zinachangia uchumi, bila shaka matokeo ya uchumi ni kwa wote.
Haswa.
Nikushukuru sana. Hebu iseme DSE kama mmoja kati ya wadhamini washiriki, ni kitu gani ambacho ungependa kutuachia ujumbe
Sisi kama soko la hisa tunatumia fursa hii kuwataka wadau mbalimbali kwanza, ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaendelea kusapoti hili zoezi la kutambua makampuni kama haya, waone huo umuhimu, kwa maana ya kwamba tunapokuwa na makampuni bora, umeona hiyo sifa kwamba moja katika sifa ambayo iliyopo ni kuwa na vitabu vilivyokaguliwa. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa kiwango gani makampuni yanashiriki yana comply pia na sheria za nchi. Kubwa kwa sasa ni hili ambalo serikali imekuwa ikilichagiza la ukusanyaji wa kodi.
wa kodi?
Kwa hiyo unapokuwa kampuni inapokuwa ina mahesabu yaliyokaguliwa, tunakuwa tuna uhakika pia kwamba kampuni hii ni safi.
Ni safi.
Na unapokuwa na makampuni masafi katika uchumi, ndicho ndio kielezo cha uchumi ambao unaokuwa na uchumi ambao ni endelevu. Kwa hiyo sisi kama soko la hisa, pamoja na kwamba tumeshiriki huu mwaka sasa ni wa sita, lakini hakuna kampuni ambayo imetokana na haya makampuni yanayoshiriki kuja kujiorodhesha sokoni. Kwa hiyo nitumie wito nafasi hii kuyataka makampuni ambayo yanashiriki katika hilo yaweze kuona fursa ya upatikanaji mitaji kupitia masoko ya mtaji. Na sasa hivi tuko katika mazungumzo na wenzetu wa Afrika Mashariki Pamoja na soko la hisa la London kuweza kuleta program hiyo. Program inaitwa Elite Program. Ni program ya kuweza kuya nacha makampuni ya saizi hayo, kuyakutanisha na wafanyabiashara ambao ni wakubwa zaidi kidunia, kuwakutanisha na wadau mbalimbali katika utoaji wa huduma za kifedha, vitu kama venture capital. Tunaingia katika hii program tukiwa tayari tuna uzoefu wa kushiriki katika hili zoezi la Top 100. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuyataka au kuyashauri makampuni yanayoshiriki katika Top 100 na makampuni mengine ambayo yanafanana na hayo yaweze kuona umuhimu wa kutumia masoko ya mtaji pale ambapo wanakuwa wana mahitaji kukuza biashara, pale ambapo wanakuwa na miradi mipya ambayo wanataka kuifanya, ambapo matumizi ya masoko ya mtaji huwa ni chanzo ambacho ni rahisi cha kupatikanika mtaji, na ndio hasa nia na madhumuni ya uwepo wa masoko ya mtaji katika katika uchumi wetu.
Asante sana. Shughuli yenyewe itafanyika tarehe 24 mwezi wa 10 pale Hyatt Hotel.
Ndio. Ndio.
Hyatt Hotel ni miongoni pia mwa wadhamini washiriki na ndio wanatoa hiyo venue. Bado tupo katika kipindi cha makampuni kujisajili?
Kipindi cha kusajili makampuni sasa hicho kimepita. Sasa hivi ni kipindi cha upembuzi sasa makampuni ambayo yamekwisha kuweza kuwasilisha taarifa zao.
Tuna makampuni mangapi ambayo yamewasilisha?
Sina takwimu sahihi, nafikiri watu wanaofanya huo upembuzi wanaweza kulielezea hilo.
Tutaipata bila shaka, bado tunaendelea kuyazungumza haya. Nikushukuru sana Ibrahim kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet na kutupatia picha ya tuzo hizi, wewe kama DSE kama mdhamini mshiriki.
Nashukuru.
Asante sana Ibrahim Mshindo, huyu ni meneja kitengo cha fedha kutoka soko la hisa la Dar es Salaam. Tumezungumza naye kuhusiana na maandalizi haya kuelekea tuzo za kuyatambua makampuni bora 100 ya size ya kati, Top 100 mid-sized companies, wadhamini wakiwa ni DSE wenyewe, wadhamini washiriki, mdhamini mkuu mwaka huu akiwa ni NMB, lakini pia wadhamini wengine ni Mwananchi, Azam Media, Hyatt Hotel, KPMG na Mwananchi Limited, MCL, Mwananchi Communications Limited. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi.